Tuna changamoto kubwa kwenye sekta ya utalii. Mimi ninawaahidi kama kijana mwenzenu, tutakwenda kufumua sheria na sera zinazosimamia sekta ya utalii ili kutoa nafasi zaidi kwa vijana wa Kitanzania kunufaika na sekta ya utalii. Leo hapa unaambiwa kijana akitaka kutumia fursa ya utalii ili apewe leseni awe na Land Cruiser, gari moja inauzwa sio chini ya milioni 120. Huyo kijana pesa anaitoa wapi? Nataka niwahakikishie, kwa sababu imani yangu na dhamira yangu inaniambia janga la ajira kwenye nchi hii tukiendelea kulichekea litatuletea maafa makubwa kwenye nchi yetu, na siko tayari. Mungu akinijalia nikiwa rais wa nchi hii, kijana yeyote anayetaka kuanzisha kampuni ya utalii, kipengele cha gari la milioni 120 tunafuta, na pia tutaweka utaratibu wa kijana yeyote apate gari sio la milioni 120 tu, akitaka la 200 apewe, akitaka la 300 apewe, atuletee business plan namna gani ndani ya miaka 10 anaweza akalipa deni hilo. Alete business plan, alete business. Dunia inaishi na mawazo, dunia haishi na mali. Leo duniani ukiwa na wazo wewe ni tajiri, dunia ikilikubali hilo wazo. Kwa nini tuwe na mawazo ya kuanzisha makampuni ya utalii, fursa kedekede, tushindwe kwa sababu sisi ni watoto masikini? Nitatunga upya sheria ya utalii, nitatunga upya sera ya utalii, nitaondoa kipengele cha hitajio la gari, lakini pia ninawaahidi vijana wenzangu, unataka kuanzisha kampuni ya utalii, unataka gari 1, 2, 10, 20, iambie serikali itakupa. Lete business plan ya kuonesha namna gani utafanya biashara na namna gani utalipa hilo deni. Kama ni miaka 10,